Qala, amesema hadathana Rasulullah, ametuhadithia mtume wa Allah. Hadathana, angalia anatumia zile zile alfadhi za at-tahammuli wal adaa ambazo wanazitumia wanawazuoni wetu wa hadithi, alfadhu at-tahammuli wal adaa. Tahammuli ni nini? Ni kule kuipokea hadithi. Adaa ni nini? Ni kule kuihadithia hadithi kwa watu na kuifikisha. Wana lafdhi zao, wanasema hadathana, ametuhadithia, au wanasema akhbarana, au wanasema anba'ana, wanatumia lafdhi hizi, au wanasema amlana, au wanasema sami'tu, nimemsikia, sami'tu. Hizi alfadhu at-tahdith. Na ukiona anasema hadathana au akhbarana au amlana au sami'tu, maana yake amepokea hiyo hadithi kutoka kwa mwenyewe moja kwa moja. Hadathana Rasulullah, na ndio wanaitumia wanazuoni wa hadithi, hadathana wa akhbarana, ametuhadithia mtume wa Allah. Wa huwa sadiqu, na yeye huyo mtume ni mkweli, almasduqu, mwenye kusadikishwa. Wahi unamsadikisha, anasadikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika majina ya Allah kuna jina almu'minu, si ndio? Almu'minu almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbir. Allah ni mu'min. Mu'min vipi Allah? Imani ni at-tasdiq, kusadikisha, si ndio? Al-iman huwa at-tasdiq. Kwa al-mu'min kwa maana al-musaddiqu rusulahu, mwenye kuwasadikisha mitume wake, bil mu'jizati, kwa kuwapa miujiza. Ndio maana ya jina la Allah la al-mu'min, msadikishaji, anayewasadikisha mitume wake, anawapa ayat ambazo kibinadamu kwa kawaida hawana uwezo wa kuyafanya hayo. Allah anawapa ili wajulikane kwamba hawa kweli wametumwa na mwenye yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba kwa Allah, ukapasuka mwezi, Makuraish wakauona kipande kimoja katika jabal la Abi Qubais pale, kipande kile wakiona, kipande kingine si kiko wapi, pande mbili wanaona Makuraish. Kasadikishwa na Allah. Nani mwenye uwezo katika Makuraishi wa kuyafanya haya? Hakuna. Kayafanya Muhammad, yeye kama yeye, kasadikishwa huyu. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka pande mbili, wanaona Makuraishi.